Miongoni mwa movie ambazo zilitikisa miaka nyuma hasa katika nchi za Afrika Mashariki ni movie kutoka nchini India, na moja ya starring aliyekuwa maarufu zaidi aliitwa SUNNY DEOL. Na leo Best TV tunakwenda kuiangaza historia ya mwigizaji huyu kutoka pale nchini India, safari yake ya maisha. Tutakwenda kuangaza safari yake ya uigizaji, bila kusahau tutakwenda kuchimba kwa kina siri nzito ambayo iliweza kumfanya yeye awe mbunge. Hivyo tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa makala hii. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii ya Best TV, mtazamaji, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe unapata makala mbalimbali ambazo huwekwa hapa Best TV kila siku. SUNNY DEOL, jina lake kamili anaitwa Ajay Singh Deol. Alizaliwa mnamo tarehe 19 Oktoba ya mwaka wa 1956 na alizaliwa pale Mumbai, Maharashtra nchini India. Huyu asili yake ni Mpanjabi. Kwa sasa ana umri wa miaka 66. Baba yake anaitwa Dharmendra, ambapo baba yake alikuwa ni mwigizaji na mtayarishaji wa filamu pale nchini India, ambapo kwa sasa baba yake ameshaweza kupoteza maisha. SUNNY DEOL ana kaka aitwaye Bob Deol na dada zake wawili, mmoja anaitwa Vijayta Deol na mwingine anaitwa Ajeeta Deol. Hao ndio ndugu zake, huku anaye mama wa kambo aitwaye Hema Malini. Mama huyu watu wengi tunamfahamu kwa sababu aliwahi kucheza filamu ya Andha Kanoon. Huyo ndio mama wake wa kambo. Lakini pia mama huyu aliwahi kushinda Miss World, kwamba Miss wa dunia, mrembo wa dunia. SUNNY DEOL alikulia katika ulimwengu wa sinema akiathiriwa na baba yake, ambapo baba yake alikuwa mwigizaji na mtayarishaji. Kwa hivyo alipokuwa akikua, alikuwa akiona shughuli za sinema zikiendelea pale nyumbani kwao, na muda wote baba yake alikuwa yuko bize kutengeneza filamu. Hakika SUNNY DEOL alihamasishwa sana na mafanikio ya baba yake, kwa sababu kazi kubwa ya baba yake ilikuwa ni kuigiza na kutengeneza filamu. Hivyo na yeye akaamua kujifunza kuigiza ili aje kuwa mwigizaji mkubwa kweli kweli kutoka pale nchini India, kutokana na familia yao kuwa ni ya waigizaji. Mnamo mwaka wa 1983 SUNNY DEOL aliigiza kwa mara ya kwanza kabisa katika tamthilia ya kimapenzi itwayo Betaab, ambapo tamthilia hiyo iliweza kudirektiwa ama kuongozwa na mwamba aitwaye Rahul Rawail, na tamthilia hiyo iliweza kufanya vizuri kweli kweli. Filamu hiyo ilifanikiwa kibiashara na walipiga sana pesa, na filamu hiyo ikamtambulisha SUNNY DEOL katika ulimwengu wa uigizaji na akawa mwigizaji chipkizi miaka hiyo ya nyuma, na ilikuwa ni rahisi sana kuweza kupokelewa sokoni kutokana na familia yake kuwa ni ya waigizaji, hivyo ilikuwa rahisi mashabiki kuweza kumkubali. Kutokana na SUNNY DEOL kuweza kupata jina kupitia filamu hiyo ya Betaab, bas akaanza rasmi kabisa kazi yake ya sanaa. Na hapo katika miaka 1980 akaanza kuachia vigongo mbalimbali, ambapo mwaka wa 1984 aliachia kigongo kitwacho Sohni Mahiwal. Hiko ni kigongo ambacho SUNNY DEOL aliweza kukitoa mwaka wa 1984, lakini akaja akatoa kigongo kingine kitwacho Arjun kilichotoka mwaka wa 1985, na baadaye akaachia filamu itwayo Paap Ki Duniya ambayo ilitoka mwaka wa 1988. Filamu hizo tatu ziliweza kumjenga kweli kweli katika tasnia ya uigizaji, zilimpa umaarufu mkubwa pale nchini India na watu wengi wakaanza kumfahamu hapo, na hapo akaweza kujizolea mashabiki wengi kutoka nchini India na duniani kote. Ilipofika mnamo mwaka wa 1990, SUNNY DEOL aliigiza katika filamu ya Ghayal, ambapo filamu hiyo ilikuwa maarufu zaidi na SUNNY DEOL aliweza kucheza kama wakili mkali na mwadilifu ambaye anatafuta haki kwa dada yake. Kwa wale ambao wamefanikiwa kuitazama filamu hiyo ya Ghayal, hakika wanaifahamu jinsi ambavyo SUNNY DEOL aliweza kucheza humo, na filamu hiyo iliweza kumpatia tuzo ya mwigizaji bora wa kiume, na baadaye SUNNY DEOL alipata tuzo mbalimbali za uigizaji na umaarufu wake ulizidi kudumu zaidi na watu wengi walizidi kumfahamu, akawa star mkubwa pale nchini India. Na sasa tuachane na mambo yake ya filamu, Twende tukaangaze katika siasa. Aliingia mwaka gani? Siasa alianza mapema sana, na ilipofika mnamo mwaka wa 2019 alichaguliwa kuwa mbunge kupitia chama kikubwa kweli kweli pale nchini India kiitwacho Bharatiya Janata Party. Hiko ni chama kikubwa, ni kama ambavyo ilivyo CCM nchini Tanzania. Hivyo aliweza kugombea ubunge huko Gurdaspur, Punjabi, India, ambapo akaweza kupita na kuwa mbunge wa jimbo hilo. Siri kubwa ya SUNNY DEOL kuweza kuwa mbunge ni kutokana na kuweza kufanya kazi kwa muda mrefu katika tasnia ya uigizaji na watu wengi kumpenda, raia wengi walimwamini. Hivyo ilikuwa ni rahisi sana kwake kuweza kugombea ubunge katika eneo lake na kuweza kupita, kwa sababu umaarufu anao, imani kwa watu bado anayo, na watu walimwamini sana, ndio maana akawa mbunge. Kwa hivyo kama ulikuwa ufahamu, SUNNY DEOL ni miongoni mwa watu ambao wameshawahi kuwa wabunge pale nchini India, sio mtu wa mchezo mchezo, na filamu ndizo zilizoweza kumfanya mpaka yeye akawa mbunge. Sasa wacha tuweze kuangaza maisha yake binafsi, kwa maana familia yake, mke na watoto wake. SUNNY DEOL, mke wake anaitwa Linda Deol, ama jina lake la utani wanamuita Pooja Deol. Hilo ndilo jina lake la utani, na wawili hawa wamefanikiwa kupata watoto wawili. Hivyo SUNNY DEOL ni baba wa watoto wawili na hivi sasa na umri miaka 66. Hakika hiyo ndio familia ya kwake SUNNY DEOL, moja ya mwigizaji nguli kweli kweli kutoka pale nchini India, ambaye alifanya makubwa miaka ya nyuma na baadaye akaamua kuachana na filamu, akaingia katika ubunge, kisha akaweza kurejea tena katika filamu na kucheza filamu zingine mpya mpya. Hivyo SUNNY DEOL amekuwa ni icon ya waigizaji wengi, amekuwa ni role model. Waigizaji wengi wanatamani kuja kuwa kama SUNNY DEOL kwa sababu ni moja ya mwigizaji ambaye anabadilika kila nyakati, yani mpaka ameweza kuwa mtu mzima, lakini bado anacheza filamu na zinafanya vizuri sokoni. Na kufikia hapo, sisi hatuna la ziada, tunaweka nukta katika makala hii, lakini pia unaweza ukaniandikia maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Je, ni filamu gani ambayo iliweza kukufurahisha zaidi, uliweza kuipenda kutoka kwa SUNNY DEOL? Andika hapo katika sehemu ya comments. Na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.